Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Bismillahir rahmanir rahim. Qur'ani imetuhusia panapopatikana na msiba wowote ule, basi inatakiwa tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, mwaka wa 2020 ni mwaka ambao kindoto katika tafsiri mbalimbali ambazo zimeweza kuotwa ni mwaka wenye matukio mengi sana. Ni mwaka ambao wa faraja kwa wafanyakazi, wakulima, watumishi wa aina mbalimbali. Ni mwaka ambao utakuwa na faraja kubwa, utakuwa na kheri kubwa, lakini mwaka umegawanyika katika mambo mengi na tafsiri mbalimbali. Mwaka wa 2020 tumejionea matukio makubwa ya vifo, ikiwemo kifo cha kamanda mkubwa wa Irani ambaye ni maarufu sana, Bwana Qasim Suleiman. Ni mwaka ambao tutashuhudia vifo vingi vya ghafla kama nilivyozungumza katika hotuba zangu mbalimbali ambazo watu wamekuwa wakinifuatilia. Pamoja na matukio hayo, tumeshuhudia pia ndege ya Ukraine ambapo abiria zaidi ya 100 wamefariki. Ni kifo cha ghafla pia, hawakutegemea ndugu zao kama hao wangekufa. Tumeshuhudia pia matukio mbalimbali katika bara la Afrika, ikiwemo nchi yetu ya Tanzania na nchi nyinginezo. Tutashuhudia vifo vingi sana duniani kote vya watu maarufu. Vifo vya watu maarufu tutavishuhudia, lakini hii ni idhini yake Allah, na vifo vyote vitapatikana kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na ndoto ambazo zimeweza kuotwa na tafsiri zake ambazo tumeweza kuzitaja. Hivi karibuni mzee wetu mfalme mwenye kheri, mfalme mwenye utukufu Qaabus, tumeshuhudia kifo chake, japo kwamba alikuwa akiumwa kwa maradhi ambayo watukufu katika himaya ya Omani wanajua, lakini yetu sisi ni kumwombea dua, kwa sababu huyu ni mtukufu. Kila Muislamu anakuwa ni mtukufu, ni wajibu wetu kumwombea dua na kuombea dua wa Omani, na mfalme anayekuja atakuwa ni mfalme wa kheri zaidi. Ndugu yangu huyu nina mashairi naye kidogo kwa utukufu wake na kwa mambo ambayo amewafanyia Waomani yakiwa ya kheri. Qaabus bin Saidi ambaye ni muhibina, machozi yanatutoka ndani ya kulubina kwa sababu ya Qaabus. Twalia tukihuzunika kwa sote jamina, vilio hatutonyamaza sinina baada sinina. Kwa wema wako hakika raia waliobadina, kwa wema wako hakika raia waliobaidina. Allah atakulipa akuweke rasulina, jannatu firdausi uwe na wako muhibina. Ewe Qaabus, Allah atuoneshe karama zako za hakika. Roho imekabidhiwa Ijumaa ya Rabbana, siku iliyotukufa, siku iliyotukufu. Ametuambia rasulina, umekufa ni shahidi ewe Qaabus, upo na mashahidi kaburi masurina. Vilio vya Waomani ni kwa wema ya muhibina. Waomani wanalia kwa sababu ya wema wa mfalme wetu ndugu yetu Qaabus. Tunakupenda hakika baba yetu muhibina. Umetuambia uhibbukum, twakwambia muhibbuka. Umetuambia uhibbukum, twakwambia Qaabus nuhibbuka. Kila siku utapata dua na swala zetu. Kila siku utapata dua na swala watina. Ewe ndugu yetu Qaabus, utakuwa minal masururina ya Qaabus muhibbina.
Jannatu Firdaus utawekwa na Rasulina. Msilie Waomani, na waambia Waomani msilie, mmepata shakhsina Sayyidina Haitham rajuluna min autanina. Sayyidina Haitham ambaye huyu ni mfalme mpya. Haitham atakuwa mtu wa kheri, atakuwa mtu wa baraka, atafanya mambo makubwa na ya kheri na zaidi na zaidi. Tuzidi kumwombea dua. Sifa zake mja huyu wa Allah, mpole na mkarimu kwa raia wake na waliobaidina. Na mimi Sharifu nasema tena kwa Waomani na waliobaidina, swala na salamu zimwendee Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahali zake na ndugu zake na jamaa zake. Dunia tunaishi kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wote wa duniani wataondoka, ataibaki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tunajifundisha kwa watukufu na waja wa Allah waliofanya mambo ya kheri katika dunia, waliofanya mambo mazuri katika dunia ya kusaidia wenzao, kuwawezesha wenzao, huwa wanakufa kwa kheri. Tumeona Oman, Kabusi amefariki na mvua imepita, imenyesha, ni neema kubwa. Dunia imetulia, hatujaona manjonjo katika vifo, wala hatujasikia kifo chake kimeweza kusababisha labda maafa ya mkanyagano. Wallahi ni wajibu wetu kumwombea Mfalme Qabusi wa Oman, Allah ampe nuru katika kaburi lake na alifanye kaburi lake kuwa raudhatu min riyadhil janna, amsamehe makosa yake, amsamehe madhambi yake, amsamehe yale mabaya aliyoyafanya, na Allah amjalie kheri zake zote alizozifanya ziwe ni sehemu ya kumtetea katika kaburi lake na siku ya Kiyama, na dua zote za Waomani na walio nje ya Waomani ziwe ni dua zenye kheri. Mimi binafsi Sharif nimefika Omani, nimejionea Omani neema zilizopo, nimeona mafanikio makubwa ya kiuchumi, nimeona ni kiasi gani nchi ile Allah alivyoipa nuru, nimeona amani ya Omani jinsi ilivyotawala na iendelee kutawala amani ya Omani. Na wasihi wa Omani, endeleeni kuwa watulivu, endeleeni kuheshimu mamlaka, endeleeni kuwaheshimu watawala, muheshimu mtawala mpya Mfalme Haitham, tumuheshimu, ampe nguvu Allah. Angalieni maskini ya Mungu katika mataifa ambayo yako pembezoni mwenu. Iraki, angalieni vita, angalieni matukio ya Irani, angalieni matukio ya Syria, angalieni matukio ya Lebanon, angalieni matukio katika nchi ambazo zinawazunguka. Hiyo ni neema. Ardhi ya Omani Allah amekupeni wana Omani, itumieni vizuri. Ardhi ya Omani itumieni vizuri, kama vile Allah alivyojalia mtawala wa Omani Qabusi ametawala kwa amani, ametawala kwa upendo, na hata huyu mfalme mpya Haitham ataleta kheri na baraka na umoja na nguvu. Mpeni ushirikiano. Kwenye ushirikiano kuna kheri kubwa sana. Pigeni vita uadui, atakayeleta uadui baina yenu mchukieni. Mkiamka kila siku endeleeni kumwomba Allah ili muendelee kuwa watu wa amani, ili muendelee kuwa watu wa umoja, ili muendelee kuwa watu wa kheri zaidi, kwa sababu dunia imetawaliwa na machafuko makubwa sana. Tanzania nchi yetu, Mungu ametujalia amani chini ya marais wetu waliopita, kina mzee Mkapa, kina mzee Mwinyi, kina mzee Nyerere, kina mzee Jakaya, na leo tunaye jemedari Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Kwa amani hii ambayo unaamka unamshukuru Mungu, unafanya dua, unahangaika, unapata riziki yako, hata kama ukiwa na njaa, lakini amani ipo, unatakiwa kumshukuru Mungu. Popote pale duniani inatakiwa tuendelee kumshukuru Mungu. Tunasema Mwenyezi Mungu amjalie nuru na kheri Kabusi. Allahumma ighfir lahu warhamahu waskanahu fil janna, amsamehe madhambi yake, ampe nuru katika kaburi lake, amjalie kheri zote alizoziacha ndani ya Omani, kheri ziendelee kuwepo, wa Omani wapate afya, wa Omani wapate riziki, wa Omani wawe na upendo, Waumani wasiishi maisha ya tabu, na Waislamu wote duniani kote na hata wasiokuwa Waislamu watakaoenda katika nchi za Kiislamu wafarijike, wawe na utukufu ambao Mwenyezi Mungu amewapa utukufu huo. Kwa machache haya nazidi kuwaombea dua ndugu zangu Waislamu wote duniani na watu wote, tuishi kwa amani na tutii mamlaka ambazo zipo katika mamlaka zinazotutawala, tuzitii na tuziheshimu. Tuzidi kuwaombea ili Mwenyezi Mungu awape neema zaidi. Mwaka wa 2020 tutaendelea kushuhudia mambo mengi sana na makubwa, tutaendelea kuyashuhudia, lakini kubwa zaidi ni dua. Kubwa zaidi kwako ni dua. Addu'a silahul mu'min, dua ndo silaha ya kweli ya muumini wa kweli. Tusidharau ndoto ambazo tutakazoweza kuziota, tusidharau, tusidharau kabisa. Ndoto zina maana kubwa sana. Ndugu yangu mpendwa, huo ni ujumbe wangu wa 2020 kwako wewe mpendwa ambaye umekuwa ukifuatilia YouTube yangu na vipindi vyangu vyote ndani ya Instagram, andika Sheikh Sharifu Majini, namba zangu za simu hizo hapo sehemu mbalimbali waweza ukaniona. Insha Allah, dunia imepata pigo, Waarabu wamepata pigo, wapenda amani wamepata pigo, wanaomani tunaombeeni dua, na hii ni safari ya wote. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi ni wa Allah na kwake tutarejea. Qaabus mfalme wa Oman, rest in peace, kwa amani apumzike na maisha yake Mwenyezi Mungu ampe nuru katika kaburi lake. Allahumma amin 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 ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi. Omani chini ya mfalme Haitham itakuwa ni Omani yenye mafanikio zaidi, na itakuwa yenye kheri zaidi, itakuwa yenye baraka zaidi, na nchi zote za Kiarabu ya Rabbi, ondosha vita, ondosha malumbano, ondosha uhasama, ondosha uadui, wape kheri na baraka kwa dua hizi tukufu za masharifu. Allahumma amin.